Na basi bila shaka mtazamaji wa chaneli yetu ya Malenga Lugo, kwa mara nyingine tena tuko ndani ya Molish Joint and Restaurant, hoteli bab kubwa ambayo inaaminika mjini Kilifi. Ni hoteli ambayo inapatikana mita 600 kutoka Pwani University kama unaelekea steji ya Komwango hapa hapa karibu na uwanja wa Mibuyu Saba. Vile vile pia kama tunavyojua ni kwamba hoteli hii inaandaa vyakula mbalimbali, vyakula vitamu kabisa, vyakula ambavyo vinavutia, vyakula pia vya kiasili, mboga za kiasili, mnavu, mchunga pia unapatikana hapa. Wet fry ya samaki, wet fry ya mbuzi inapatikana hapa, lakini pia naona ukiangalia hapa tunaona meza hapo ya kuna huyu client wetu, huyu ni client wetu bila shaka tayari amekaa kusubiri chakula aletewe na wahudumu wetu. Amekaa tayari chonjo kabisa kuhakikisha kwamba chakula kitaletwa hapo baadaye. Lakini tukiangalia pia upande wa mbali hapa tunaona wahudumu wetu tayari ndo hao wako tayari kuweza kuleta vyakula vile. Bila shaka ndo hao wahudumu wetu wa Molish Joint and Restaurant kwa utaratibu kabisa, kwa uweledi kabisa, wakileta chakula mezani kwa client yetu. Raha kweli kweli. Yani hapa wahudumu safi kabisa, naona manyama, naona pia nini hiyo, naona mchunga. Nimekuambia kwamba pia tuko na mboga za kiasili, mchunga, mnavu, alafu samaki. Wewe huyu samaki yacheka ama namna gani? Naona ametoa mdomo. Haya, alafu pia chips, yes, chips sausage ziko pale. Client wetu tayari yuko chonjo, ameletewa kuhakikisha kwamba anajishaua shaua pale. Samaki ndo huyo, alafu pia chips sausage ndo hizo, manyama namna hiyo. Alafu pia ukija kwa upande wa sima, yani sima safi tena, sima imekatwa vizuri, si sima zingine, yani sima ndogo kama ngumi ya mtoto, lakini hapa ni sima bab kubwa kabisa, sima kubwa kabisa. Bila shaka tayari washaletewa kuhakikisha kwamba wanajishaua shaua pale, wana enjoy. Inaitwa Molish Joint and Restaurant, Molish Joint and Restaurant. Sijui na mimi nionje kidogo ama namna gani? Alafu namuona client pia akiandaa maji ya kunywa. Naona pia mhudumu wetu kunradhi, akiandaa maji ya kunywa. Tena wanaandaa kwa utaratibu kabisa, yaani wanaandaa kwa utaratibu kabisa, si ile haraka haraka mbio mbio namna gani, yani kwa utaratibu, kwa upole na taadhima, yani hapa unabembelezwa. Hapa ukija kama client unabembelezwa kabisa, unaulizwa utakula nini, eh? Sijui nami nionje ama namna gani wewe. Hey, hey. Jamaa tamu, yaani ni tamu hata kabla sijaonja, yaani tamu kabisa hata kabla sijaonja. Ah, mm, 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 kabisa. Yaani safi. Alafu hii ni sausage, hii inaitwa sausage, hii inaitwa mimi kabisa, yaani tamu, yaani very nice, yaani tamu kabisa. Alafu pia na kadri tunavyoendelea, client wetu ndo huyo ameshaletewa tayari samaki wake, kachumbari ndo hiyo, umeona. Lakini wacha nije upande huu kwanza, nataka kumuuliza swali huyu manager. Mambo vipi?
Poa poa sana.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Safi kabisa, naona una enjoy.
Kabisa. Ah, kabisa.
Haya, labda uniambie vyakula vya hapa vinakuwaje na vinakuwa vipi kutoka kule mpaka kufika mezani hapa?
Okay, hizi chakula tunaziandaa pale jikoni vizuri na mpishi, tuko na mpishi mzuri pale kabisa. Huyu mpishi anajua kazi yake vizuri, anaandaa vizuri na kila kitu.
Mimi naona kabisa mpishi safi kabisa, yaani tamu kabisa, ha? Yaani tamu wana, yaani ana sijui nianze wapi niende nianze hapo hapa. Nikiangalia hapa kuna ni mnavu na kupika pia vyakula vya asili yani hapa umechanganya na nini hapa?
Yes. Kabisa kabisa. Hapo ni mchunga na tumeweka na mnavu pia hapo ndani
Mchunga na mnavu umechanganya, alafu hapa naona minyama.
pamoja. Hii ni nyama ya mbuzi, hii ni wet fry.
Wet fry hiyo sio?
Yes.
Kwa wale ambao kwamba wanapenda nyama ya mbuzi, bila shaka njoo hapa ndani ya Molish Joint and Restaurant. Minyama kama hivyo unavyoiona, minyama minyu minyu. Ah, wacha nije hapo kwa jisamaki. Unajua sometimes ukiwa kwenye meza kuna ile tunasema adabu. Wacha kidogo niwe na adabu kwa sababu ya client. Hujambo?
Poa bro.
Unaitwa nani?
Noah.
Naona una cha tamu ama namna gani?
Tamu tu sana.
Tamu tu sana.
Yeah.
Tena utamaliza huyo samaki ama nikusaidie?
Utanisaidia naona. Maanake ni mkubwa mno.
Ni mkubwa sana.
Kabisa.
Itabidi nikusaidie, sio?
Kabisa bro.
Labda uniambie vipi vyakula vya hapa ndani ya Molish Joint and Restaurant unavionaje? Tukianza na huyu samaki.
Vyakula vya hapa Molish Joint and Restaurant viko vinapikwa vizuri, na ile wet fry ya Molish Joint and Restaurant hakuna mahali utapata Kilifi. Kama unataka wet fry samaki kama huyu unamuona, njoo Molish Joint and Restaurant.
Ah, anasema njoo Molish Joint and, ngoja mmalize kwanza. Unajua kaonekana mroho hapa. Mm? Yaani tamu kabisa. Na labda unakuja mara ngapi hapa kwa, yaani tuseme kwa wiki unakuja mara ngapi?
Mimi nakuja all daily, asubuhi, mchana, jioni.
Daily.
Kabisa.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya unakuja hapa daily?
Chakula kizuri, service mzuri na place yenyewe iko cool na safi.
Imetulia.
Kabisa.
Imetulia.
By the roadside.
By the roadside, sio?
Yeah.
Asante sana. Bila shaka huyu ni mteja wa Molish Joint and Restaurant, anasema samaki tamu kabisa, ana enjoy. Eh? Sijui nikusaidie, nikusaidie, hautamaliza.
Nisaidie bro. Kabisa. Sitamaliza.
Asante sana. Hii ni ishara kuwa tayari vyakula vya hapa ni tamu kabisa, na ndio maana ukisikia anasema kwamba nisaidie sitamaliza, inaonekana kwamba vyakula vya hapa ni tamu. Hata kama utaandaliwa kitu kidogo, lakini utashiba kwa haraka sana. Mbali na hivyo pia hapa kuna mahonje, matonge ya sima. Hapa kuna matonge ya sima hapa. Labda niambie hii sima inapikwa kwa dakika ngapi?
Okay, so far sima ina depend, lakini haiwezi chukua more than 30 minutes. Yeah. Iko tu hapo katikati, inapikwa vizuri kabisa. Yes.
Asante sana. Bila shaka mtazamaji wa chaneli yetu ya Malenga Lugo, bila shaka pia tukiangalia hapa tuna television kubwa kabisa. Mteja wakati anaandaliwa chakula, wakati anasubiri chakula, at the same time pia anaangalia mpira. Unaweza pia kuangalia mpira zile Premier League, ukaangalia ligi zote za taifa la Kenya, ukaangalia ligi zote za Uingereza hapa hapa ndani ya Molish Joint and Restaurant. Bila shaka kama unavyoona screen kubwa kabisa ndani ya Molish Joint and Restaurant, unaandaliwa chakula, unakula chakula kitamu huku unaangalia mpira, unaangalia habari. Bila shaka kama unavyoona flat screen, flat kubwa kabisa. Endelea kusubscribe to our channel Malenga Lugo pale YouTube subscribe, like and share, na vile vile pia nenda pale kwa Facebook page yetu uweze kutufollow, nenda pale pia kwa TikTok uweze kutufollow at Malenga Lugo. Kwa maelezo zaidi, pengine unahitaji huduma hapa ama unahitaji kuja Molish Joint and Restaurant na pengine direction huijui vizuri, tunakwambia piga simu nambari 0750510663, 0750 510663, ama pia Molish Joint and Restaurant inapatikana mita 600 kutoka Pwani University kama unaelekea kwa Mwango, katikati ya Pwani University na kwa Mwango, hapa hapa kwenye karibu na uwanja wa Mibuyu Saba. Molish Joint and Restaurant kwa huduma bora, chakula bora, chakula tamu tamamu. Shabash.